Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Masoud Ali Mohamed, amewataka wananchi na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha fedha zinazotengwa kwa ajili ya bima zisitumike kwa matumizi mengine, badala yake zielekezwe moja kwa moja katika shughuli iliyokusudiwa ili kuepuka hasara pindi vyombo vya taasisi za serikali vinapopata ajali au majanga. Masoud amesema hayo katika semina ya uelewa wa masuala ya bima kwa masheha toka kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Shughuli za Bima Tanzania ofisi ya Zanzibar, na kuwataka watoaji wa huduma za bima kuhakikisha elimu inatolewa kwa wananchi juu ya umuhimu wa matumizi ya bima na kuwataka wasimamizi mbalimbali wa bima hizo kutoweka urasimu na kuondoa usumbufu wa aina yoyote kwa wananchi.
Bado suala la bima limechukuliwa kwamba ni jambo la hiari. Bado kuna nadharia mbaya ya kuona kwamba hakuna umuhimu wa kuwa na bima. Jambo hilo limekuwa likileta athari kwenye taasisi za umma, lakini pia kwa wananchi. Ndani ya taasisi za umma tunafahamu yako mafungu maalum ambayo hutengwa kila mwaka katika bajeti zetu kwa ajili ya kukata bima kwa vyombo vya serikali. Kwa bahati mbaya sana, mafungu hayo huwa yanaelekezwa kwenye shughuli nyingine. Nitoe wito kwa watendaji wa serikali, tuache kufanya utamaduni wa aina hiyo. Ni wajibu wetu sasa, kila chombo ambacho kinatakiwa kukatiwa bima kikatiwe bima kwa manufaa ya kulinda fedha ya umma, kwa maslahi ya kulinda chombo hicho ambacho kimenunuliwa kwa fedha ya walipa kodi. Inapofikia mahala mwananchi amekata bima iwe ya chombo chake au serikali imekata bima kwa ajili ya chombo hicho au chombo chake, wakala ama muhusika akaanza lugha ya kwamba njoo kesho, njoo kesho kutwa, ikiambatana na lugha ambazo si nzuri, tunawakatisha tamaa wanaokuja kutaka kufata huduma hiyo. Kwa nitoe wito kwa wale waliopewa dhamana ya kutoa huduma hii, lazima sasa tujitathmini upya.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, naibu kamishna wa bima Tanzania Hadija Isa Said ameeleza mafanikio yaliyofikiwa na mamlaka na kampuni za utoaji wa huduma za bima sambamba na yale yanayodhorotesha ubora wa huduma hiyo muhimu, ambapo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ndugu Idrisa Kitwana Mustafa akitoa neno la shukrani kwa kusema kuwa hicho ni kikao cha kwanza kinachogusa maisha ya watu moja kwa moja katika mkoa huo.
Miongoni mwa majukumu ya taasisi hii ni pamoja na kusajili makampuni ya bima nchini, ambayo kwa hii leo ni hawa hapa ambao unawaona upande wako wa kulia: madalali wa bima, mawakala wa bima, mabenki yanayotoa shughuli za bima na wakadiriaji hasara. Pia mamlaka inafanya kazi ya kuishauri serikali katika masuala ya bima, kushughulikia malalamiko ya bima kwa makampuni ya bima pamoja na watu au jamii kwa ujumla. Katika kufanikisha majukumu hayo, mamlaka imekuwa ikishirikiana na mashirika ya bima nchini katika kutoa elimu ya bima kwa jamii, kushiriki katika majukumu ya kijamii, maadhimisho ya siku ya bima ambayo hufanyika kila mwaka, ushiriki katika maonyesho ya kibiashara, kilimo, matangazo mbalimbali na usambazaji vipeperushi na majarida na kadhalika. Mbali na mafanikio hayo ya ukuaji wa sekta ya bima Zanzibar, pia sekta hii imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo unyanyapaaji wa makampuni binafsi ya bima, uelewa mdogo wa kutumia huduma za bima kwa jamii na serikali kwa ujumla, na ukiukwaji mkubwa wa sheria zinazoagiza ukataji wa bima kwa vyombo vya moto vya serikali.
Hakika leo umetufungulia kitu cha msingi sana, na nikiwa mkuu wa mkoa, kikao cha mwanzo yenye kugusa maisha ya watu unakifungua ndani ya mkoa wangu. Nimefarajika sana Mheshimiwa Waziri. Na pia nichukue fursa hii kuwashukuru pia watu wetu wa Bima Tanzania kwamba nikiwa mkuu wa mkoa leo, jambo la mwanzo linalogusa maslahi ya watu, ya mtu mmoja mmoja, wao na familia zao. Nadhani Mheshimiwa, leo utakuwa umenijengea pia taswira mpya, lakini umeniandikia historia nyingine ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi katika kulizungumza hili na kufungua semina hii ndogo ambayo itawaamsha watu Kwenye maslaha ya bima, lakini maslaha ya Watanzania na Wazanzibari wote kwa ujumla.
Na washiriki kutoka katika kampuni zinazotoa huduma mbalimbali za bima hapa nchini wameeleza umuhimu wa semina hiyo pamoja na changamoto wanazokutana nazo pindi wanapojaribu kuwafikia watumiaji.
Nimefurahishwa sana na tukio la leo kwa sababu ni tukio ambalo linalenga kutoa elimu kwa jamii kupitia viongozi walioko katika ngazi mbalimbali za kiserikali. Tumegundua kwamba bado kuna mwamko mdogo wa wananchi kuhusiana na swala la bima. Kumbe tuna jukumu kubwa kama sisi watoa huduma tukishirikiana na serikali kutoa elimu kwa umma ili waweze kutambua umuhimu wa bima na kuweza kupata bima zitakazoweza kuwakinga kwa majanga ambayo yataweza kuwapata katika shughuli zao za kila siku.
Kwa challenge kubwa ambayo tunakutana nayo katika jamii ni kwamba ukienda kumwelezea mtu kuhusiana na bima, cha kwanza anatuambia bima ni wezi, bima hamlipi. Lakini tuna category nyingi, tuseme tukichukulia mfano bima ya magari, tuna category nyingi sana. Kuna bima ya ndogo ambayo inaitwa third party, na pia kuna bima kubwa ambayo ni comprehensive. Na watu wengi wanakata ile third party ili kuepuka matrafiki na hawajui umuhimu wake. Tukishirikiana kwa pamoja kuelimishana na jamii, naamini tutaelewa bima ni nini na pia tutajua kutofautisha kati ya bima kubwa, bima ndogo na bima nyingine ambazo zinahusiana na general insurance ambayo ni bima ya usafiri, bima ya kilimo na bima nyingine ambazo ni muhimu zaidi kwa wafanyakazi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.